Nataka niwaambieni kuna changamoto inazungumzwa hapa na ameieleza, umeme kukatika, lakini kwa sababu kubwa moja, kuna shida, radi zinatokea, transformer zinaungua, zikiungua, mbunge amesema inaweza ikachukua mwezi transformer haijarudishwa. Uzembe huo hatuukubali. Na pale TANESCO makao makuu kuna watu walishazoea matatizo. Haiwezekani wananchi, TANESCO ina transformer imeungua inachukua mwezi mzima. Ndio maana idara ya manunuzi pale TANESCO niliwaambia wawabadilishe na tumewabadilisha. Tutakwenda kila idara. Leo tunazungumza hapa, hata vifaa vinavyonunuliwa sijui kwa nini unakuta vifaa viko kwenye viwanda vya ndani, wanataka kuagiza nje viwanda vya ndani vife. Tumewaambia wabadilisheni na tumewabadilisha. Lengo letu ni nini? Tunataka watu waone shida inayowakera wananchi. Ni kweli kuna upungufu wa umeme, lakini yako matatizo TANESCO na watendaji wengine wanaweza kuyamaliza. Nimesimama hapa kuwaambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hataki hii kero iendelee, na hii kero tulionayo ya umeme ni ya muda mfupi sana. Watanzania mmewekeza fedha nyingi kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, limeshakamilika zaidi ya 97%. Leo tumeshakamilisha mtambo mmoja, tumebakiza kuunganisha kuingiza kwenye gridi ya taifa. Tukiingiza tutapunguza kwa kiwango kikubwa, na ni mwezi huu tunaingiza mtambo wa kwanza, mwezi wa pili tunaingiza, mwezi wa tatu tunaingiza mtambo wa pili. Mitambo hii miwili peke yake inatosha kumaliza upungufu tulionao. Nione sasa baada ya hapo mtu anakuja kuniambia ilienda ikarudi, kwa sababu upungufu tutakuwa tumemaliza. Ameeleza hapo mbunge wenu, laini ni ndefu, laini ya kuja hapa ni ndefu, ni lazima tuwe na kituo kidogo cha kupoza umeme Wanging'ombe. Nimemwelekeza mkurugenzi wa kanda Bwana Nombo, yuko wapi? Huyu hapa. Haraka iwezekanavyo mtambue eneo gani tutaweka substation ili tuweze kuimarisha uwepo wa umeme kwenye wilaya hii. Watu wa huku ni wachapakazi, wakulima wanaopenda kazi, si wavivu. Tuwasapoti kwa kuwapatia umeme wa uhakika, na serikali kupitia kodi za hawa wamewekeza Julius Nyerere. Na nikitoka Njombe na kwenda Julius Nyerere, nataka niwahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais inamkera shida ya umeme, na bahati njema tunayo suluhu. Tujipe muda, hili jambo tunakwenda kulimaliza. Na niwaombe viongozi wa serikali mliopo, Watanzania wanataka umeme, acheni kuwaletea hadithi hii ikaenda hii, tafuteni suluhu ya umeme. Na mimi nimesimama hapa kuambia tutawapa umeme wa Tanzania ili kusudi kero walionayo tuvuke hapa twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.
Mkoa wa Njombe una jumla ya vitongoji 1836 ambapo kati ya hivyo vitongoji 1148 tayari vimepatiwa huduma ya umeme. Tumebakiwa na vijiji 20 katika mkoa mzima wa Njombe, lakini pia tumebakiwa na vitongoji 686 ili kukamilisha kazi yetu ya uwekezaji hapa mkoa wa Njombe. Vitongoji ni asilimia 62.5 ambavyo vimepatiwa huduma ya umeme. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wilaya ya Wanging'ombe ambayo tuko hapa katika kijiji cha Ikwavila na jumla ya vijiji 108, na kati ya hivyo vijiji vyote 108 vimeshapatiwa huduma ya umeme, vyote vimeshawashwa na tunaendelea na kazi hiyo. Wilaya ya Wanging'ombe na jumla ya vitongoji 523 ambapo vitongoji 295 vimeshapatiwa huduma hiyo sawa na asilimia 56.41. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa wilaya ya Wanging'ombe kuna miradi mikubwa mitatu ambayo inatekelezwa na REA. Mkoa mzima una miradi minne, lakini mitatu iko hapa Wanging'ombe. Wa kwanza ni REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, wa pili ni mradi wa ujazilizi na watatu wa kupeleka umeme katika vituo vya afya na pampu za maji. Lakini katika mkoa pia kuna miradi ya kupeleka umeme katika migodi na maeneo ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, kama nilivyosema, asilimia 100 ya wilaya ya Wanging'ombe tumeshakamilisha, tutatoa tarehe 16 Februari, baki kazi ndogo ndogo zilizofanyika.